Urudi ushago place mlikuwa mnaishi kwa bed sita na mamako, five people.
Oh, sasa unadhani hiyo ni tishio kwangu? Nini nakupanulia mapaja venye napanulia huyo Timothy.
Hapa unanipanulia mapaja, umeabort mtoto, you are a killer.
Eh, nimeabort because sitaki kupata mtoto mwenye I don't want to give birth to a weak ass like you.
You even deserve to be jailed.
Ngojeni kidogo tu. When you see comrades, you see great things. We are back like we never left. You can buy yourself airtime directly through Lipa na M-Pesa. All you have to do, guys, fika hapo kwa Lipa na M-Pesa. Paybill number andika 544604. Alafu kwa account number andika namba yako, namba ya crush ama namba tu ya msupa. And the best part of it, guys, that it cut across all network. Talk of Safaricom, Telkom, Airtel. Na usisahau, hata kama una kakiru unaweza fanya nini? Fuliza hapo chini. So mimi nipite hivi, ende hivi, rudi ilekee vile nataka. Ni aje mzito? Situkusumbue tu mazee, kuna content tunajaribu kushoot huku. Sisi hatuna ubaya, si ni ma content creators na tunatafuta ma subscribers pia. Na kama we ni Mkenya probably unajua hii sura. Kama we ni wa US labda hujaijua vizuri juu sija venture huko. Kama we ni wa South Africa pia unaweza kuwa unaijua. Sasa sijui nyinyi ni wa wapi? Mnajua hii sura kwanza? Mmeiona pale?
Si ni wa Kenya tu.
Mmeiona pale?
Maybe social media.
Umeiona?
Yeah, social media, I think.
Mi sijui nilikuona hiyo sura nayo siwezi. I think niliona sijui ni kwa TV,
TikTok ama?
sijui niliona wapi.
I think YouTube.
But hiyo sura ni familiar sana.
Tunakonga YouTube.
Nafahamu. Unajua pia kuna watu wengi wanafanana na mimi. Sura kama hizi ni common sana.
Yeah, labda.
Sasa huwezi jua labda.
Ndio maana unaona nimehesitate.
Yeah. Ama uko na twin bro.
Lakini ni mimi tu ndio niko na beards za mbuzi. Sasa sidhani kama unaweza nini sana.
Sasa hadi mimi niko na ndevu. Ama zifana.
Za mbuzi ni hizi zenye zimeenda sana. Yako ni upcoming, unaona si
Oh.
Goti.
ya mbuzi.
Inaitwa goti.
Lakini ndevu ni ndevu, si ndio?
Ya mbuzi hiyo. Ile yako ni beards sasa.
Mine and beard.
Mko fiti lakini
Tuko fiti.
Poa.
unapeleka mama kejani ama
Tunataka kufika at least tushughulikie moja mbili ndio tutoke.
oh, kejani ama
Leo ni tunafaa kutembea kejani, tunaenda tu kejani.
mnatoka mtoka ploti gani? Niangalie kama nishaitembea hiyo ploti ni
Hapa si mbali,
Ay, unaweza kuja basi
inaonekana na
Katheu, Katheu tu si mbali.
tukakunywa chai.
oh.
Mm.
Hapa
Hapo tu si mbali.
Mm.
kuna kitu nilifanyanga huko 4 years ago. Ilikuwa story ya kina Kevo, si ndio? Hapo tu Katheu hapo chini. Sitakwambia ni nini, ilikuwa tu kitu nzuri but naikumbuka sana, ilikuwa kitu nzuri sana.
Privacy.
Eh.
Si unajua channel yetu ni ya family.
Yeah,
Tufanyi vitu mbaya. Sisi hupeana tu mbuzi per week. Si kila time tunaomba subscribers, kuna matime pia tunazawadisha subscribers.
exactly.
Lakini kitu nawaomba ya kwanza, mkinisikiza ama mkiendelea kunisikiza, mnidungie subscription. Hata ndio mkienda hivi, Comrades Flavor, the only flavor in the city, the rest has prices.
Channel yako inaitwaje? Comrades Flavor. Okay.
So umesema una award subscribers.
Kama umemeet qualification.
Oh,
Unajua hii ni family channel. Siwezi reward mtu ndiye anakatiana.
wanaume ugustiana.
Unless ni bibi yako ndio ni wa.
Comrades Flavor ndo hii.
Wanaume ugustiana, acha ni subscribe ndio nifike.
Okay.
Nijenge bana, hata next time mkikutana na mimi mnasema huyu ni jamaa yetu.
Ah, kumbe iko na subscribers wengi hivi.
Tunaona tunang'ang'ana. Tuko sawa.
Yeah.
Hatuko vibaya sana. Tuseme tu tunajaribu.
Inakaa unafanya kazi nzuri.
Yeah.
Uje
Watu hawezi kufuata bure.
Sini.
yeah. Ni finya dio bedi. Sasa huo ndo mimi bro. Hata utawatch baadaye, hata sitaki watch sasa.
Sawa sawa. Nita watch.
Watch baadaye.
Sawa, shukran.
Lakini tunapambana pambana tu. Na mimi pia nimefurahi, mko very humble people. Ni madam unajua. Naweza kuwa ni sister yako nijitetee.
Huyu ni mama. Ah, si cousin. Ni mama.
Umesema si kuzo.
Ah, si kuzo.
Sasa siku hizi hiyo mambo ya kuzo
Eh, si cousin.
Imekuwa mingi.
ni mingi na ileti shangwe pahali. Au ni mama
Huyu ni mama, ni mama.
wife ama ndio na
Mamangu mzazi, bibi. My wife.
unajua wife sio ni pete bro, sio ni pete. Hebu pete hii.
Ah, hapo kwa pete, pete inakuja.
Hakuna pete bado.
So
Inakuja.
Mm.
unajua namuita wife juu tumekaa for a period. If kama unaishi na mtu kwa nyumba moja, yeah, tunaishi
Au mnaishi nyumba moja?
Tunaishi pamoja.
nyumba moja, tunaishi tu pamoja. Yeah.
Years kama ngapi together?
Tuko 2 years old.
Umejaribu. Hiyo saa mko na two kids.
Ah, bado
Ah,
Hamkai kutulia
hatujafika
ah, two kids, 2
na tu.
hapo, hatujafika
years kweli.
Ngapi?
hapo zi.
One, ni one.
Ah, no, hatuna, hatujabarikiwa kupata mtoto, hatujabarikiwa.
Oh.
Naomba mpate hata 10. Haleluya.
Na hiyo juu hiyo maombi
Eh,
Kwani
yako
eh.
mnataka wangapi?
sasa hii economy one two enough.
Hizi shida zilikuwa same toka 1963.
One two enough.
Hakuna siku ati kitambo hata economy ilikuwa better. Ili inasonga.
Sasa hii tunang'ang'ana lakini Mungu anajua.
Ongeze hata.
Lakini pia anyway, tukibarikiwa ni sawa.
Ni sawa, mimi naombea tu all the best. Sina ubaya hapo.
Yeah.
Endeleeni tu kusonga songa. Hata sisi, hata mimi niko nao kama 13.
Okay.
Mi na believe
Kwani ni stairs?
Ah, kwani unapanga stairs?
na sijui ni stairs ama ni electorate, sijui, but as mi unajua naamini in numbers.
Eh.
Nataka ndio ukizaa wengi, mmoja anaweza kuwa hivi, mmoja akiwa
Mm.
Unaweza bahatika upate hata lawyer hapo ndani.
polisi, mwingine mwizi, lawyer hapo, unazigamble gamble.
Uache nafasi ya mwizi.
Lazima.
Mm, kweli.
But naombea mazuri, lakini hamjakaa huku for long sana, si ndio?
Hatujakaa huku sana.
Hatujakaa sana.
Nimekaa for how long huku?
Some 2 months. Yeah.
2 months.
Mm, ndo
Hii ni month yetu ya tatu.
Juu hata nimekawia huku, nilikuwa Mombasa nafanya 1 2 3. Hii pia ni area yangu kiplani tu.
Oh.
Niko na bibi wangu watano anaishi hiyo hiyo.
Ni place poa, anyway, ni place poa.
Kiwewe.
Ni place poa.
Hata unaweza ona from the distance.
Eh, ya, ni ukweli.
Ni choice tu mimi nilimake. Unajua kama ulichoose, juu huwezi pata 13 kids na one woman.
Mm.
So
Hawezi.
Yeah, lazima.
lazima ukuwe na at least hata 10 women ndio kudistribute the risk.
Lazima.
Tuko na bidii.
Eh, sasa ndio unaeneza our ancestors.
So unajua pia natoka, unajua Kuku Danger.
Akukudenja. Mm.
Na
Alikuwa my great grandfather.
Yeah, nimemsikia. Alikuwa
Na siwezi,
nilijua.
your great
so siwezi mdisappoint pia, unajua.
enyewe ya.
Hiyo nyota ilikuja tu ikakua kwangu.
Alafu hiyo jini iko ndani yako bado.
Alafu hiyo jina. Hata nikitoroka inakuja tu.
So uko na 13 kids.
Mm, huwezi toroka.
13 for now, for now.
Hey, you are still aiming.
Si ati nimefunga. And I'm still young.
Yeah, that's
So I'm still a Gen Z na niko na 13. Sasa nikifika hivi 30 sijui nitakuwa na wangapi. Naomba waendelee tu kuwa wengi.
Yeah, exactly.
Hiyo ndo furaha yangu.
Baraka.
yeah.
Lakini nataka tena mnifanyie favor moja. Ndio tuongelelee story fulani ya mbuzi. Uko na friends and enemies.
Mbuzi. And
Uko na friends and enemies. Of course ukimuingiza box kuna maboy walikasirika sana.
Yeah, exactly.
Ukiingia box yake kuna mademo walikasirika. Waambie wa subscribe.
eh
Tuwashe hata kamera tu. Hatuwezi ongea hivi na mwambie hata tusimame hapa tu.
oh.
Waambie wa subscribe tu tafadhalini tu. Subscription ya chapter kuja na hivi nyuma ndio wakushike vizuri, wakuone vizuri.
Mm. Hello, Kenyans.
Hivi.
This is Comrade Flavor, the only flavor in the city.
The only flavor in the city.
Subscribe kwa Comrade Flavor. At least you boost your fellow brother, cousin for cousin. Yeah, brother for
Brother for brother.
Yeah.
brother.
Yeah, so end up on YouTube, search Comrades Flavor, subscribe.
Speaking of which, acha nikuulize swali.
Mhm.
Kuja tusimame na hapa dakika moja tu, niwasumbue na swali. Acha nisimame na hapa dakika moja. Acha tu niwaulize swali. Kuna discussion tulikuwa tunaleta this, tuna vingi topics za family.
Okay.
It's not personal hata.
Mhm.
Nowadays marriages don't last for long. Reason unadhani ni nini?
Okay, with the new generation, it is something that has been coming to a trend. Unapata watu wanaoana, 2 years later washa break. I can say it's just because of loyalty, lack of trust. Because the moment you are being involved in a relationship, uko na matarajio mengi, unataka you aim your goals, but hapo katikati there is trust issues. So unapata maybe nimecheat, maybe amecheat, then we just part ways.
Lakini najua ushaicheat hata vile bora.
Bado sijai cheat, sijai cheat.
Anajua utasema but ni sawa tu. Mami, unaona mbona watu wanachana sana?
Okay, mi naweza sema ni watu hawataki kucommit to their relationships or rather their marriages. Na pia I think pia economy kuna venye inafinya tu watu to a point that economy ndio enemy hapa, sijataja mtu.
Hapo mna blame hadi Ruto. Economy na relationship mnaizisongesha aje? Sure.
Yeah, so kama maisha ni ngumu, unapata huyu akona tu presha yake ya maisha, huu mwingine pia akona presha yake, so unapata watu wanaweza sumbuana kwa marriage juu ya vitu Yeah, unaweza pata msee amefinyiliwa huko umependa.
Unajua. Nimeget your point yako juu maisha pia ikikulemea hii side,
Maisha inaweza
Eh,
hata unaona relationship ni shida juu fare kutuma,
kuchapa.
kweli.
lack of resources,
Fare hiyo, rent
Eh,
data huwezi peleka mtu rent huku
inatakikana.
yeah, no.
msichana na by the mnaelewa kama boy wenyewe wanaweza shindwa na fare. Assuming hukuwa na your guy hapa, would you understand a man mwenye analemewa na fare juu Kanairo ni ngumu?
Kama unalemewa na fare, tutaishi aje? Okay, fare iwezi, fare inaweza kuwa like iwezi kuwa
Si wewe pia uchange tu yako, bora tu hii yangu ndo
Hiyo
less than
mnataka
sasa ndio inakuwa shida.
1000 kama una fare, vitu zingine uko nazo kweli.
Na sasa si ni kujaribu tu, unaona, kusema kweli, mi nimekuwa na marafiki wengi, wengine wamemaliza campus na hakuna opportunity. Si unajua kuna mboka, especially for boy child ni ngumu sana. Sasa tu assume tu boy child is struggling pia, so yeye hafai kumarry hapa, mtu broke hafai kumarry Kenya,
Yeah.
Ah, sijasema hivyo, mtu broke akipatana na mwenye anamtaka wanaweza marry.
but we si part of you, we si part and parcel ya mtu anaweza taka.
Mimi kama wewe unajua tu pesa sio kila kitu. Pesa ni kitu pekee yenye kila mtu anataka.
Bro, si hapo ukienda broke umeachwa bwana.
Hapo itabidi
Lakini nimeona hata Esther unaishi huko sana.
Mungu na pesa.
nimejipanga.
Hapa unaweza kubali kuwa broke juu naona hapa
Itabidi sasa nimejipanga.
akiwa broke huwezi enda na yeye Shamakhokho huko kwetu waende muishi.
Unajua pia kuna zile factors zenye kama mko kwa marriage already na amekuwa broke at some point na you are okay, like huwezi mwacha juu amekuwa broke that particular time. But kama ako too broke na he's comfortable with that, mi siko comfortable with that.
Kuna mtu anaweza kuwa comfortable with being broke.
Hakuna mtu ako comfortable na maisha inachapa wanaume hapa nje.
Ni maisha tu imemmeka hivi, si ndio?
Maisha ni ngumu.
Ya kuna venye watu wanabi
Na wewe assuming uko broke, uta expect mtu akuoe? Angekuwa.
kama niko broke, siwezi kuwa si, okay, siwezi kuwa broke because nilikuwa naishi aje before anipate. Like as a lady unafaa pia ujieke in a way that you know
Kuna even unaona ladies can live like 10 ladies in one place in a bed sitter.
Yeah. They can
men
Per month
manage.
too,
wanalipa 700 each.
And they know how to get their funds.
Eh. So unajua nyinyi mnaweza survive.
they know aje.
They know their pools.
Plus ukismile tu na jamaa fulani wa Range Rover mwenye maisha ilikuwa inamlemea kitambo, saizi ndiye amepata ka self esteem na Range Rover,
Lakini huyu sidhani kama anaweza fanya hivyo.
unapata lunch.
Yeah, okay.
Mtu wa Range Rover akikukatia utakata sahi.
Sahi niko na bwana.
Si hao watu wako na bwana ndo wabaya. Hauwezi.
Nani amesema ni wabaya?
Ai ai.
Unaonea watu wako na mabwana.
Mimi nishaona msichana bana anaandika ati "That was my small brother."
Eh, my cousin.
Hata kazi na fadhali huyo jamaa atakupenda sana.
Eh.
Small brother hadi mnapelekwa out na yeye. Na wewe anakuambia "That's my uncle." Sivyo ndo mnatudanganyanga.
They always say ladies are very cunning.
Mkidanganyika sasa tutafanya aje?
If today this guy told you it's over, what will you do?
It's over as in we are not married anymore. Okay. Well, it's over kama hakuna reason.
Amechoka tu pia maisha, ameona maisha.
Amechokeshwa na maisha.
Hey.
Ai, si mi nitamwacha tu aende basi.
Unamjenga fare aende tu
Unajua pia like sasa siwezi mforce akae kwa marriage hataki. Unajua pia hata any relationship kama msee hataki kukaa huwezi mforce. Like it's either ako hapo juu anataka ama like ako hapo juu kuna kitu inamkeep hapo, ama kama hiyo kitu haiko, kama ni love, kama ni loyalty yenye anaona, kama hizo vitu haziko, kama anataka kuenda aende, because tunaishi aje if we are not in a relationship? Then why are we together?
to be for fornication.
For that, I think anyone can get that from anywhere.
Anyone. Enyewe women can. Men unaweza enda huku unyimwe. Unajua wewe utanyimwa.
Lakini
Men get it easy, but for okay, me as a woman siwezi kuja nikuambia ni aje.
Si utajieka tu ndio ni trap. But mwanaume hata jieke aje. Hata kiwa na dogani utanyimwa tu usipochunga, si ndio?
lazima.
Do you believe in divorce?
Yeah. If it is worth divorce, let's divorce.
What can make you divorce her in life one day if she jokes?
In one thing, now being that we are yet to wed, if I realize That she's showing me signs of cheating.
Huwezi forgive cheating na vile siku hizi watu wana cheat hivi.
Mbona ni forgive cheating? She made a decision of having me. Kumaanisha alikuwa ameona hao wanaume wengine, but aka make decision yake ya kukaa na mimi. Mbona cheat? Kama anataka kucheat, then it means she belongs to the street. Aende tu kwa street, akae huko, I'll get another one.
Au ukicheat unaweza expect forgiveness?
If she's ready to listen to me, if she can't get the meaning, then ache tu.
Kuna meaning yoyote kwa cheating?
Tuelewane tu. The
Hata mimi nataka
Oh, the reason.
reason that triggers that.
Oh, so kama for example the lady has a reason for cheating, unaweza forgive that?
Under what circumstance?
Si wewe umesema kama
Oh, na yako.
No.
kuna reason, like if you have your reason and anataka kusikiza, she can listen and forgive.
Like, you know when we started, nilikwambia that I want someone, a reasoner. So if we fail to reason together for the cause, kila mtu aende side yake, mwingine aende side yake.
Aya, umepata accident na kidogo umeumia, umekuwa kwa ICU for 2 months. Mwanamke alikuwa na mahitaji yake at age, mwili yao iko hivi, iko very hot, akacheat tu because enyewe hiyo time you could not be able, juu hata umetoka coma bado una nguvu for the next 6 months. Akakucheat but apendi huyo mtu. That is reasoning. Will you forgive her?
So the first thing, nilikuwa kwa accident nikienda kushughulikia mahitaji za nyumba. That is the fact. Nimepata accident nikiwa huko, si ndio? Sasa mi niende nitafute, nipate accident, the moment natibiwa, yeye ahang na other men.
Ni mwili tu, ni normal.
Ni mwili ikitaka, okay, mwili
Mungu ndiye aliumba hiyo.
Alafu si lazima upate accident tumeenda kutafuta.
ikitaka imetaka, si ndio? Si lazima nipate accident ati nimeenda kutafuta, but if I can't forgive your cheating, I don't expect you to forgive my cheating. Let's focus for this.
Na hapo sasa umeenda fair if you can.
Yeah. If I can't forgive her, asinisamee pia.
Have you ever cheated you?
No, I've never. 'Cause kama nilikuwa nimecheat saizi hatungekuwa hapa. Kila mtu
But labda ajui.
Ah, unaweza cheat alafu nikose kujua.
angekuwa ashaenda zake.
Ushaiangalia simu yake?
No. Sijai shughulikia simu yake.
Wewe ushaiangalia ya mwanaume? Unajua kuna wanaume wakirudi kwa nyumba wana delete messages.
Ai, ah, hiyo nitafuta nini? Ah, si, sasa si hiyo ni yake.
Can you allow your husband to look at your phone?
Well, okay, mbona anataka kuangalia
Like kuangalia tu messages. If in case you are genuine, you are loyal, not loyal.
messages?
'Cause simu hapa ndio najua cheating ni mingi.
Yeah.
Sasa mbona ananishuku basi?
Ni mimi nimewashuku. Juu vile nimewauliza maswali, nimeona kidogo, mimi sijasema nakushuku na hajasema unamshuku.
Ah.
Ni mimi tu. Because nimewauliza maswali, hao watu hawezi forgive cheating ndo wabaya. In my analytics nimeangalianga people who cheat more are very strict with rules of cheating. That is why even the most ama the worst fuckboy in the town akilimiwa hata demu wake number 100, the guy can even commit suicide juu umemaliza kabisa. Ukweli uongo?
Ah, hiyo ni ukweli.
Mi sijui. I'm not that guy.
Tunaweza ona simu kwanza, we see if you are not that guy.
Simu yangu.
Juu hata tunasemanga the longer the slit, the shorter the marriage.
Yeah.
Mko sure nikiangalia hizo simu mtafika kadheo ama mtahapa?
Mimi nitafika. You can have mine.
Mtafika pamoja. Nataka kuanza na ya
Mbona tusifike?
Ah, tutafika.
madam, ni aje?
Mbona?
Tutafika.
Nataka kuanza na ya madam.
Tutafika tu because I know.
Ask me why I want to start with yours.
Okay.
Ushai cheat before? Okay, ushai attempt
No. Ah, sijai cheat.
ile ya kutaka lakini uka change mind?
Ah, sijai cheat. Siwezi ni cheat.
Nidanganyanga.
Siwezi kucheat, babe.
Ndo mwingine alinicheat akinidanganya. People lie a lot.
No, we don't.
Huwezi jua.
Mnaoneanga women. Ati
Huwezi jua.
No, unajua, do you know why saa zingine nawaonea kidogo mimi?
mnasema women.
Because nyinyi ndio mnadanganya sana. Mnatuambia ati siwezi, ati beba, hata ukikufa leo hakuna mtu anaweza nioa.
Mnaoneanga madem.
Unakufa tu hiyo mchanga inatupwa hivi unasikia. Huni. Unajua mwanaume tunajua ukikufa leo ataoa msichana mwingine, hata adanganya.
Yeah.
Wewe ukiulizwa the same question ati mimi you are.
Wewe unaweza amua ukae.
Mwingine alinidanganya bwana. Nikapata live live vula, mambo ni vula. Bado nani hata hadi leo. Hey.
Ndio maana niko dedicated kwa hii course.
Oh.
Alikudanganya aje? Hiyo wako si wengine.
Acha wewe niangalie messages wako kwanza. Ndio nione kama
Messages.
naogopa messages.
Messages, angalia tu.
Mbona unakuwa una tense?
Kutensa.
Let me check. Nikipata msichana, my first word ni horny.
Oh.
Hapo ndo unapata ametext kama fulani ati I'm horny. Nikipata hivyo nacheka juu unajua hapo ushakarangwa kwa mafuta yako peke yako tu.
Huo ni tena.
Horny. No results found. Hapo unanisalimia. Unaendelea kutense ukinisalimia.
Mimi ni mtu ambaye siwezi.
Did you come inside? Come. Ndio unasikia come several times. No results found.
I mean, come on, mbona kuna kama
Did we smash? Smash. Ushaitumia hiyo word?
smash. Smash. Hapa.
How have you saved your guy?
Him.
Hmm?
Him.
Yeah. Kwani uko na how many guys?
Husband.
Hadi unataka kuconfirm bro, uko sure uko peke yako hapo? Hiyo
Kwani yani hata uko sure?
Nimekuwa nikijua, niko sure niko peke yangu.
Exactly my point. Unafaa ukuwe sure.
Yeah.
umemsave?
Husband.
Your first English name tu tafadhali.
Dean.
Huh?
Dean.
Dean.
Yeah, Dean.
Hapa sioni Dean. Kwa smash sioni Dean.
Eh.
Sioni Dean.
Inamaanisha aje?
Can I?
Tulia, tulia. Usikuwe na wasiwasi. Si ni wewe uliandika smash?
Kama mnataka kuongea si unipee basi simu niendange kwa
Tutaki kuongea, ni kuona tu.
See, just relax.
Unaongea tu. Usijali mami. Mi sina violence.
Umemalizana na mimi? Niende.
No, wait, wait.
Smashing yet you know I'm married. Unaona smashing hapa? Smashing yet you know I'm married. Thank you. Sikia messages sasa. Kuja tu tuangalie. Usijali mami, ni zako tu, si sisi tuliandika. Hmm? Ati Timo, what was the in 8th April? Timo, what was the meaning of that? Seriously. Must everyone know we are smashing? Yet you're not married. Stop behaving like a kid and mature up. Just respect women. And by the way, you shall never even see this ass again forever. You are so childish na vile. I wanted to consider you replacement. Ukitaka sasa enda NTV ama Citizen uambie kila mtu nilikuwa na kujenga. April this year. Tima kama bana, even if I'm soft, this is so personal. The only person who knows our secret is Joanne, for obvious reasons. Attacking me personally hivi ni too much. Hata wewe kwenda kabisa, ama you think you are the prize. Sikufeel na sijai kukufeel. I was just there 'cause you kept telling me how boring your guy is. I hope he knows abortion ulifanya na vile huwezi shika mimba juu ya pills. Kama unataka we go the personal way, be it, sikuogopi hata kidogo. Bibi yake akasema okay, haikuwa ifike hapo. Let's do this, we are both adults. Acha tuachane in peace. I'm sorry from my side if I overreacted, then forgive me. I think ni my periods ndio ina mess. Akamwambia Gladys, I'm not your ordinary dildo you mess with. Hii si OnlyFans. I'll think of what to do. Ati sawa, but iishie hapa. Jamaa akamwambia I'll think about it. Alikoliana calls, calls. 28th of May ni last month, niko zima nikujie. Sawa.
Stay away.
Mi sina shida na ni smash tu imeleta shida hata si mimi.
Gladys, who is Timothy? No, wait, who is Timothy?
Timothy si yako kwa Bible.
No, I'm just asking you, who is Timothy whom you've been chatting with?
Oh. Beshte yangu.
Kumbe umekuwa ukinicheat. Umekuwa ukinicheza. For what reason? Mbona?
Mimi sijakuwa nikikucheza.
For how long have you been here? And for how long have you been cheating me with Timothy?
Hii hapa. Timothy, sijakuwa nikikucheat na Timothy.
What is here? Nini iko hapa? Ni nini iko hapa? Achana na simu, achana na simu.
Hebu nione.
Mbona unashika simu? I can read it for you.
Okay, sijui
Timothy, what was the meaning of that? Must everyone know that we are smashing? And that is what you've been doing.
labda huyo si. Okay, ni
Hii simu ni ya nani?
Hivi nilipea beshte yangu akani.
Hii simu ni ya nani?
Ni yangu.
Na Timothy ni nani? Na amekuwa akismash na nani? Kumbe umekuwa ukinicheza. Mbona? Tell me why. Ama mimi ndio sijui kusoma. Bro, what are these? Smashing.
Maana nimesikia hapo Gladys na umemwita Gladys na nimeona
Oh, hi Gladys. Ni nini mbaya? So kupita hapa tu imenisaidia to know who you are.
Sasa wewe unapatana na mtu hata umjui kabisa, hata ajui tumekaa miaka ngapi, alafu anakuja anachukua simu ya bibi yako, anaanza kukuonyesha messages.
Amenisaidia. No, you know you are going high. Na, sidanganyi. So message ni uongo ama si uongo? Umekuwa ukinicheat ama hujakuwa ukinicheat?
Wewe umeiona ama hujaiona?
Ndio nakuuliza, umekuwa ukicheat ama hujakuwa ukicheat?
Nimekuwa nikicheat.
Mbona? Tell me why.
na abortion yote.
Abortion is here.
Wewe pia wewe unatoa wapi guts za kuniuliza mambo
Sawa.
Abortion iko hapa.
ya
Mimi nimeona tu hapo abortion.
We, abortion iko hapa, imetoka wapi hapa? Hivyo uliabort?
about nini?
Nini huwa inakuwa aborted?
Vitu mingi hata misha.
So you aborted our kid. Then you are a murderer.
Mi sijali our kid.
You are a murderer. Who is your husband?
Mbona unataka pia nikuwe na kid na wewe?
Who is your husband?
Kama wewe mwenyewe huna guts za kuchukua simu yangu uangalie kenye iko ndani, una
What is your role? Because I trusted you. I trusted you. I didn't know you can end up doing this shit to me. So you think if I've not been touching your phone, I'm stupid? Do you think?
Maybe you are.
Because I'm not touching your phone. So you are taking that as an added advantage to cheat on me with Timothy. Who is Timothy in the first place?
He's the man who loves me more than you do.
So I don't love you.
I don't care.
So who am I to you? Mi ni nani kwako? Na Timothy ni nani? Tell me, be quick.
Okay, Timothy is the man who loves me and I love him.
So I don't love you.
I don't care whether you do.
Who am I to you? Mi ni nani? Bro, huyu ni msichana tumeishi na yeye 2 years.
Unataka ukuwe nani kwangu?
Same house.
Same house, 2 years.
Eh.
When I made a decision of having her, ulikuwa unaishi na mimi kama nani?
Ulikuwa unataka niishi wapi? Si nilikuwa naishi na wewe juu nalipa rent.
Kama so ulikuja kwangu juu nalipa rent.
Eh.
Timothy alipi rent. Let me go deep.
Timothy is none of your business.
Okay, let's go this way.
Mbona unakuwa mkali mami ukisha cheat badala tu apologize?
Zis, hakuna ku apologize. Na wewe unaniambia ni apologize kama nani? Uko kwa hii ndoa.
Ah, sawa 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 sawa.
Achana na yeye, achana na yeye.
Mimi sijakosa, mimi naulizia tu vitu naona.
Achana na yeye. Hadi unamwambia ikuwa ifike hapo.
Timothy.
Let's do this. We are both adults. Acha tuachane in peace. So mbona unaachana na yeye kama unampenda? If you love Timothy, why must you separate him?
Okay. Maybe naweza kupeleka polepole.
Even you considered him a replacement of me.
Maybe nikupeleke polepole.
No, sitaki unipeleke I want you to be direct and clear.
Venye ulinitoa kwetu. Okay, wacha niongee.
Nilikutoa wapi? Ambia bro nilikutoa wapi?
Utanyamaza niongee. Ulinitoa.
Ushago, kaa umeparara. Ulikuwa unavaa hivi? Ulikuwa unavaa hizi vitu?
For your information, nilikuwa nakaa venye nilikuwa nakaa, ulinitoa ushago ndio.
Now even you are glittering because of my effort. Let me tell you, you know, don't.
Lakini nisikize, venye unaona navaa hivi sio wewe, ni huyo Timothy.
So you are not even going to apologize.
I'm not. And I will never do that.
Then do this. Then do this. Enda kwa nyumba, ubebe kazini yako mwenye ako hapo, uende naye kwa Timothy, urudi ushago place mlikuwa mnaishi kwa bed sita na mamako, 5 people.
Oh, sasa unadhani hiyo ni tishio kwangu? Unadhani hiyo ni tishio kwangu?
Bro, mimi nilijua nimeoa bibi, kumbe nimeoa malaya.
Ah, unasikia kazini yangu ni burden kwako. Hadi
Anazurura akipanua panua mapaja huko kwa Timothy. What the fuck?
kama basi wewe ni mwanaume mwenye utaki bibi yako apanue mapaja kwa Timothy, mbona una complain about watu wangu kukua kwetu?
Unafanya nini kwa ile nyumba unafanya nini? Kwa ile nyumba unafanya nini?
Nakaa, unataka nifanye nini?
Niambie, unafanya nini?
Na kupanulia mapaja venye napanulia huyo Timothy.
Hapa unanipanulia mapaja, umeabort mtoto, you are a killer.
Eh, nimeabort because sitaki kupata mtoto mwenye I don't want to give birth to a weak ass like you.
You even deserve to be jailed. Okay. So you are calling me a weak ass.
Yes.
And you are opening your ass for Timothy.
Yes, my ass for him.
Someone who does not even buy you innerwears.
He's better.
Amewahi kununulia panti? Si ni mimi naendanga na kununulia panti huko. Hizi vitu umevaa ni yeye amenunua ama ni mimi?
Hizo panti za kienyeji zenye unanunuanga huko nazitupanga kwa dustbin.
Nani hizi vitu umevaa ndio ulivaa asubuhi ukitoka kwa nyumba? Unaita za kienyeji na ndio ulivaa ukitoka kwa nyumba.
How do you know? How do you even know that?
Nimekuwa nikijiuliza every time, every time, every time you come back to the house, huwa I always nanusa harufu ingine normal.
Na uko na balls za kudanganya mbele ya to what? Oh, unanusa harufu ingine.
So you have been cheating, we ni malaya, hauna different na malaya.
Why, mbona hiyo harufu usiweke wewe? Mbona hiyo harufu usiweke wewe?
Siwezi lala na malaya bro. This is not a wife material to me.
Hmm?
I'm sorry.
Okay, listen to me. Wacha now that unataka tuongee.
I didn't consider say that they say that mwanamke ni tabia.
No, no, now that unataka tuongee. Si umeamua tuongee mbele yake.
Mwanamke ni tabia.
Wacha tutande the dirty linens kwa public.
No, I'm not doing this. I'm not doing this with you.
Huyu msee amekuja, yes, akachukua simu yangu.
I'm not doing this with you. I'm not going to do this with you.
I am doing this right Because wewe umepanua mdomo yako ukasema to do this in public.
He is a savior. He is a savior. He is a savior.
Savior. I don't give a fuck about your savior.
Mimi siwezi endelea hapa nikigombana na wewe bro. Bro, it is evident here.
Hebu leta simu yangu, hata imebaiwa na huyo Timothy.
Amekuwa who bought you this phone? Where's my phone? Where's the phone I bought you?
The phone that you bought me.
Where's the phone I bought you?
Simu ya kulipia mdogo mdogo. Are you even a man to buy a phone from a shop?
Do this. Do this. Do this. When you made a decision, you didn't consider that. Huyo Timothy huko unamuona kitambo. Si ungeenda uendelee kufanya umalaya huko ukimtafuta?
He's a better man than you are.
Si enda uishi na malaya, enda upack vitu zako, uende kwa malaya Timothy, mkulane huko, si kwangu.
Tunaweza tunakulananga.
Toka kwangu. I can't do you, bro. This is not my type. I'll get another one.
I am not exactly.
Go and pack your things.
I am not your type.
Go pack your things.
A pathetic weak ass.
Bro, let me leave. Nimeshukuru.
An excuse of a man.
Usiniache na yeye.
Kwenda huko.
Namuogopa.
Leta simu yangu, hata huwezi afford. No. Hata una haya. Hata hiyo rent ya last month ni yeye alilipa. Kwenda huko.
Mami. Sisi ni pilipili. Hapo hata siwezi ongea chafu bana. Naweza tusiwa. Naweza sema nimekonda. Nikatie hiyo kitu.